Kabagendi, Kabagendi, Anthony Kabagendi, wanishangaza sana kakangu. Juzi wanishangaza na shtukua na mshtuko na kuona kuna Rafael Tuju pale, wachukua watu wa media waambia kwamba we ni kiongozi wa vijana wa chama cha Chungwa, hatumdefect na kudefect kwako kwamba tumekuja na vijana. Kwa hivyo saizi nasikia kuna sherehe kubwa kweli, ati kiongozi wa vijana wa chama cha Chungwa and defect. Mashallah. Nataka kumwambia Tuju, huyo kijana haja defect. Ni kwamba huyo kijana ni wenu mtu, labda mumemuinject proper, maana sifa zake ama karakta zake ni hizo hizo zenu za Jubilee. Huyo kijana ni political prostitute, hiyo ni principle number 1 ya Jubilee. Huyo kijana ni political broker, sifa yenu ya pili watu wa Jubilee. Huyo kijana anawa blackmail nyinyi watu wa Jubilee, ni sifa yenu watu wa Jubilee. Huyo kijana is a political thug, sifa zenu watu wa Jubilee. Huyo kijana what he did na vile yafanya kule kwao, make yokopa pesa za watu halipi, economic raping, sifa zenu make nyinyi watu wa Jubilee mmeturep economy yetu ya Kenya. Kwa hivyo ile msicelebrate kwamba yule kijana ni defect, mfanyeni happy birthday haswa, maana sasa anzaliwa upya. Make saizi najua muna mipango mipya watu wa Jubilee kutuumiza. Make mmeramba pesa za SGR, mumeramba NYS, mumramba karibu kila kitu. Hata ikiwa paka tenda tu yenyewe ya kuprint karatasi, karatasi tu yani pepa, pia hapo pia mumpige obroka. Kwa hivyo watu wa Jubilee, Rafael Tuju, my advice ndugu yangu, ukitaka watu wa ODM kudefect, labda udefect wewe tuje tukusafishe kama vile Onyangolo uje ODM. Lakini hata ODM watu wenye misingi ya kisawasawa watoke waje kwenu, uongo ndugu yangu. Kwa hivyo kijana hapo amwagonga 10 bila. Maki nasikia pia mshankati ya pande. Na Kabagendi, naomba pia hizo pesa umepewa tutumie pesa wengine kwa M-Pesa. Maki nasikia umpigwa milioni 10 huko. Jamaa sherekea. Sawa, happy birthday ndugu yangu Kabagendi, lakini hiyo si defection Rafael Tuju jamani, hiyo ni infection.